Nguvu kubwa, wachezaji wameumia leo, unaenda kumtumia mchezaji gani? Kwa hiyo kikubwa tupongeze kwamba timu yetu imequalify makundi kibabe zaidi.
Umesema siku ya leo kocha kuna wachezaji amewapanga ni kama kuwaangalia wachezaji. Pengine tunaweza tukasema mchezo huu ulikuwa ni wa majaribio.
Binafsi ana haki ya kuwa kama mchezo wa majaribio kwa sababu tayari mchezo alishaumaliza kule Eswatini. Ndio maana leo umeona ameanza na viungo tupu, hakuanza na striker hata mmoja. Striker wote wameingia kipindi cha pili. Hii ina maana gani? Maana yake kila mchezaji apewe nafasi acheze, ili amuone baadaye, asije mtu akaleta lawama kwamba mimi sipangu. Hapana. Pewa nafasi ufanye kazi uwanjani. Ukishindwa unaenda kukaa jukwaani kama ndugu zetu kule. Conte yuko jukwaani saizi, kazi yake kuandika takwimu tu.
Uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo sio kama vile ambavyo tumezoea, uwanja ulikuwa haujajaa. Pengine hii imesababishwa na nini kwenu mashabiki wa Simba?
Kikubwa uwanja hujajaa, hata hamasa ilikuwa haipo kuelekea mchezo huu kwa sababu tayari tumeshapata matokeo ya kutosha ugenini, na ndio maana hata mashabiki wengi hawakuja uwanjani, wanaamini kabisa kwamba hii mechi tumeshaimaliza, na ndio maana tumekuja, ambaye sisi tupo hapa asilimia kubwa Dar es Salaam ndio tuliokuja hapa uwanjani. Hata wa mikoani pia hawakuwepo hapa, watupo sisi ambao tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo binafsi sio watu wa kuingizwa bure, maana nimemsikia mtani wangu anaongelea kwa mbali, wewe umeshaingizwa bure na makundi pia umeingizwa bure. Kwa hiyo tulia ukashenyetu, sisi ndio wenyeji wa hizi kazi.
Mchezo wa nyumbani lakini mmetoka sare ya 0-0. Pengine hii haiwezi kuwa zahma huko mtaani kwa watani wenu Young Africans.
Hakuna chazama, sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Binafsi 0-0. Wao wamefungwa Malawi, wamekuja hapa, wamepewa matokeo na refa wakaingizwa makundi. Sisi tumepata matokeo ya kushinda ugenini, lakini nyumbani tumetoa suluhu bila kufungana, tumeshafuzu. Hatujazalishwa. Hata wachezaji wao na wao na muda wote wanalala, wanaomba vitanda pale. Manake walikuwa wanatamani wapate sare. Kwa hiyo sare kwao na timu kubwa kama wameshinda. Kwa hiyo binafsi unaona kwamba Simba ni timu kubwa kinamna gani?
Katika mchezo wa leo mmeshindwa kabisa kupata goli. Pengine kiufundi sasa unadhani Simba ilikuwa dhaifu sehemu gani?
Hakuna cha udhaifu. Leo umeona rotation ya kikosi, nimekwambia timu imeanza na viungo tu. Inamaanisha nini? Maana kila mmoja kapewa nafasi. Leo umeona Kapombe kawekwa bench, kaingia Duchu kuja kuzima na kamaliza dakika zote 90. Maana kocha kuna kitu anakihitaji ambaye ni meneja kwenye simu yetu ambaye wao hawatumii kumuita kocha. Maana kuna kitu anakihitaji kuelekea kwenye michezo inayokuja. Mechi kashaimaliza away. Kesho timu inasafiri kuelekea Tabora. Leo wachezaji wameumia ambao unawategemea, unategemea kinaenda kutokea nini? Kwa hiyo kocha kuna kitu anataka kukiona kwa kila mchezaji ili baadaye usilalamike kwamba sipewi nafasi. Cheza upewe nafasi, ukishindwa utaenda kukaa mbao ndefu.
Kwa maana hiyo, kwa matokeo haya na jinsi ambavyo ulivyoongea wewe kama shabiki wa Simba, tunaweza tukasema umeridhika na haya matokeo?
Matokeo nimeridhika nayo kwa sababu tayari nimefuzu. Hata ningeshinda goli 8, goli 10 bado ningefuzu tu. Kikubwa sio kuangalia umeshinda goli ngapi, kikubwa kuangalia kufuzu. Wenzetu wameingizwa, lakini sisi hatujaingizwa, sisi tumefuzu. Sawa? Sisi hatujaingizwa, tumefuzu. Wao wamefungwa Malawi, lakini wameshinda hapa kwa kushinda kwa refa. Goli halali linakataliwa ili mradi wafuzu. Kwa hiyo wao wameingizwa, sisi tumefuzu. Kwa hiyo Tanzania timu tatu tu zilizofuzu kihalali. Timu moja imeingizwa na refa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Serikali inapokuja mashindano kama klabu bingwa, tuanze kucheza sisi kwanza, majanti ndio wafuate watu wengine. Bwana.